Wakati Elijah aliyemtumikia alipokuwa akipaa na kuondoka ulimwenguni, Elijah akalia, babangu, babangu, farasi na gari za vita za Israeli. Kamuuliza, utataka nini? Akamwambia double portion. Na kwa hakika Elisha alitembea kwa uwezo maradufu wa nguvu zilizokuwa na Elijah. Mwakumbuka vizuri sana kama wasomi wa Biblia, wakati mmoja Samaria iliweza kuzingirwa na maadui. Mtumishi wa Elisha akamulilia kimwambia wamevamiwa. Ndipo akamwambia, macho kwani haujafunguliwa? Kamguza macho, kaona amezingirwa ama wamezingirwa na farasi zinazotoa miali ya moto. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu alipokuwa akitembea, macho yake yalifunguka na aliona urithi aliyopewa na mbingu. Kanisa la Bwana, kama Mungu aweza kutufungua macho na ujue urithi aliyekuwekea, unaweza endelea kumtukuza na kumwabudu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati mwingine tukifika mbinguni ndipo tutakapoelewa ya kwamba kuna hatari zilizotukodorea macho, lakini kwa neema na kwa wema wa Bwana, walinzi waliokuwa wameulizwa watulinde wakakemea na kuondoa ule uadui ama ile hatari. Jina la Yesu lipewe sifa. Na kwa hivyo Elisha, mfalme anapomuita farasi na gari za vita za Israeli, hakosei, kwa sababu alifahamu ili mwanadamu awe na mkono wa juu, awe na bahati kuliko wanadamu wengine, ni lazima awe na Mungu katikati yake. Haleluya! Na Wakristo sisi sio kama watu wengine. Sisi tuna bahati juu ya waulimwengu, juu ya wale ambao hawajajuana na Mungu. Na ninaomba bahati zote, na ninaomba kila benefits ambazo zinaandamana na watu wa Mungu ziandamane nasi katika jina la Yesu.